So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last time. I have few projects that I want to finish.
Nipigeni kura kwa mara ya mwisho, Rais Museveni awarai Waganda. Rais wa zamani Edgar Lungu huenda akaishia kuzikwa Zambia. Familia ya Paul Biya haitaki tena kumwona Yaounde kama rais. Ni Jumapili ya Septemba tarehe 21 mwaka ni 2025 hapa Afrika Mashariki, ikiwa ni saa 2 na nusu jioni, saa 1 na nusu eneo nzima la Maziwa Makuu, saa 12 na nusu Afrika ya Kati na Magharibi. Ni matumaini makubwa kwamba umekuwa na juma tulivu. Karibu kwenye matangazo ya redio Jarida la Afrika. Hii ni Kenya Coastal News, tunakujia mbashara kutoka Eldoret nchini Kenya. Na kusihi uandamane nami tuzidadavue taarifa zilizogonga vichwa vya habari wiki hii. Nyuma ya kipaza sauti si mwingine ila ninaitwa Beverlyn Boke. Twende Uganda, msikilizaji. Rais Yoweri Museveni mapema wiki hii amesema kwamba bado kuna mengi hawajawafanyia Waganda hata baada ya kuwa madarakani kwa takriban miongo mitatu. Amewarai raia wa huko kumpa ridhaa ya kurejea Ikulu mwaka ujao. Marion Kipnusu na taarifa hiyo kwa kina.
This is the last time I'm vying for president in Uganda. I will never vie again after 2026. So I urge all Ugandans to come out in large numbers and vote for me for the very last.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza kwamba anagombea tena urais kwa mara ya mwisho. Museveni mwenye umri wa miaka 80 aliwaambia wafuasi wake kuwa uchaguzi ujao ndio utakamilisha safari yake ya muda mrefu ya kisiasa ambayo ilianza mwaka 1986 aliposhika madaraka. Tangazo hilo limeibua mjadala mkubwa kuhusu mustakabali wa siasa za Uganda, hasa swala la urithi wa uongozi na nafasi ya chama tawala cha National Resistance Movement NRM baada ya kiongozi huyo kung'atuka madarakani. Wachambuzi wanaelezea kuwa hatua hiyo inaweza kubadilisha upeo wa kisiasa nchini humo, huku vyama vya upinzani na viongozi vijana wakianza kujiandaa kwa uwezekano wa mabadiliko makubwa katika uongozi wa taifa. Kwa sasa macho yote yameelekezwa Kampala kusubiri hatua na mikakati itakayojitokeza kuelekea uchaguzi ujao. Marion Kipnusu, Kenya Coastal News.
Tukisonga mbele ni kwamba Malawi ilifanya uchaguzi mkuu juzi ambapo zaidi ya watu milioni 7 walijitokeza kupiga kura katika taifa lenye idadi ya watu zaidi ya milioni 20. Kinyang'anyiro cha urais kilivutia wagombea 17 akiwemo rais wa sasa Lazarus Chakwera anayewania muhula wa pili pamoja na marais wa zamani Peter Mutharika na Joyce Banda. Uchaguzi huu umefanyika wakati taifa hilo la kusini mwa Afrika lilikabiliwa na changamoto za kiuchumi na uhaba wa mafuta, hali iliyoathiri wananchi moja kwa moja. Hadi sasa tume ya uchaguzi haijatangaza matokeo rasmi, lakini vyombo vya habari vya ndani vimeripoti makadirio ya awali yanaonyesha Peter Mutharika, kaka wa rais wa zamani marehemu Bingu wa Mutharika, akiwa anaongoza. Wananchi wa Malawi sasa wanasubiri kwa hamu matokeo rasmi yatakayotoa mwelekeo wa kisiasa wa taifa hiyo. Katika taarifa kutoka Cameroon, Brenda Biya, binti wa Rais Paul Biya, amewataka raia wasimpigie kura baba yake katika uchaguzi wa Oktoba. Ametaja umaskini na ukosefu wa ajira kama changamoto kuu za utawala huo wa miaka 43. Mwanahabari wetu Fredi Koteno na taarifa hiyo kwa kina.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Kamerun. Katika hali ya kushangaza kutoka nchini Kamerun, Brenda Biya ambaye ni binti wa rais wa nchi hiyo Paul Biya amewataka raia wa taifa hilo kutompigia kura baba yake katika uchaguzi mkubwa mwezi Oktoba mwaka 2025. Kupitia video aliyochapisha kwenye mitandao yake ya kijamii, Brenda Biya anayejulikana pia kwa jina la kisanii kama King Nasty alikosoa vikali utawala baba yake akimshutumu kwa kusababisha umaskini, ukosefu wa ajira na changamoto nyingine nyingi zinazokumba wananchi katika taifa hilo. Aidha, alitumia nafasi hiyo kuomba radhi raia wa Cameroon kwa madhila waliopitia chini ya uongozi wa miaka 45 wa baba yake akiwa madarakani. Kumbuka kwamba mwezi Julai mwaka huu, Rais Paul Biya mwenye umri wa miaka 92 alitangaza rasmi nia yake ya kuwania kiti cha urais kwa muhula wa nane, hatua ambayo imezua mjadala mkubwa nchini Cameroon. Kwa sasa macho yote na masikio yote yameelekezwa Douala na Yaounde kusubiri kuona mwelekeo gani ambao raia wa Cameroon watachukua kwenye uchaguzi huo ujao. Frederick Otieno, Kenya Coastal News.
Chad imeidhinisha marekebisho ya katiba yanayoongeza muda wa urais na kuruhusu vipindi visivyo na kikomo, hatua inayozua hofu kuhusu demokrasia. Huyu hapa Kennedy Msambai na taarifa hiyo kutoka Chad.
Bunge la Kitaifa la Chad limeidhinisha marekebisho ya katiba ambayo yanapanua muda wa rais kutoka miaka 5 hadi 7. Aidha, marekebisho haya yanatoa nafasi kwa rais kuhudumu kwa vipindi visivyo na kikomo, hatua inayozua mijadala mkubwa kuhusu mustakabali wa demokrasia nchini humo. Rais Mahamat Idriss Deby alichukua madaraka mwaka 2021 baada ya kifo cha baba yake Idriss Deby aliyekuwa anatawala Chad kwa muda mrefu kabla ya kuuawa akitembelea wanajeshi waliokuwa vitani kaskazini mwa nchi hiyo. Baada ya kuongoza taifa hilo chini ya utawala wa kijeshi kwa miaka 3, Mahamat Idriss Deby alishinda uchaguzi wa urais uliofanyika Mei mwaka 2024. Uchaguzi wa ubunge uliofuata Mei Disemba ilitoa ushindi mkubwa kwa chama tawala huku ikimpa nguvu zaidi katika kusukuma marekebisho hayo ya katiba. Wachambuzi wanasema mabadiliko haya yameimarisha zaidi mamlaka ya rais, lakini pia yanaibua hofu juu ya mustakabali wa mchakato wa kidemokrasia nchini Chad. Kennedy Msambai, Kenya Coastal News.
Kwa taarifa hiyo, msikilizaji, sina budi la kutamatisha Jarida la Afrika kwa wiki hii. Shukran kwa kutenga muda wako kutusikiliza. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, mimi ni Beverlyn Boke, ninakuaga kwa kusema kivuli cha fimbo hakimstiri mtu jua. Alamsiki.